Ni miezi 4 imesalia mkataba wa gwiji wa soka kutokea Argentina Lionel Messi La Pulga ambaye anasakata kabumbu kwenye klabu ya Barcelona kumalizika. Mkataba wake umebakisha siku chache sana kama mchezaji mkubwa, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ile ambayo inamhusisha Messi kuongeza dili jipya la kuendelea kuitumikia klabu ya Barcelona kutokea huko Catalunya, Hispania. Sasa sio story ambayo nataka nikwambie, story ni kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa kwamba wanataka kuwania saini ya Lionel Messi na kutaka huduma yake kwa ukubwa sana. Moja kati ya klabu hizo ni Manchester City, Internazionale Milan, Manchester United, lakini pia klabu ya PSG. Ni vilabu vinne vikubwa ambavyo vilikuwa vinatajwa kwamba vinataka kuwania saini ya Lionel Messi kama akiondoka klabu ya Barcelona. Na ripoti za muda kidogo zilikuwa zinadai kwamba Manchester City na PSG ndio washikaji ambao walikuwa wanaonekana wako serious sana kuhakikisha kwamba wanamsaini Messi. Sasa ripoti kutokea kwenye uongozi wa klabu ya Man City ni kwamba wamekanusha taarifa za kwamba sasa hivi City inamapproach Lionel Messi kumwaga wino kwenye klabu ya Barcelona. Taarifa hizo sio za kweli. Manchester City wamekataa na wamesema kwamba hakuna approach yoyote ambayo imefanyika kuhakikisha kwamba wanamsajili Messi. Yaani hakuna ushawishi wowote ule ambao wameufanya Manchester City kwa Messi kuhakikisha kwamba ana saini mkataba kwa klabu ya Manchester City, ikiwa tu imesalia miezi 4 mkataba wake kumalizika kwenye klabu ya Barcelona. Mkataba wake ukimalizika, kama asipoongeza kandarasi yoyote, basi Messi atakuwa ni mchezaji huru, ni yeye tu kuamua anakwenda kumwaga wino kwenye klabu gani. Lakini klabu ya Manchester City imekanusha kwamba hakuna ushawishi wowote ule ambao wameufanya kwa Lionel Messi kwa kipindi hiki, licha ya kuwa mwanzo kweli taarifa hizo zilikuwepo kwamba Messi huenda akasaini Manchester City na kuondoka Barcelona, lakini kwa sasa City wamekataa na kusema kwamba hakuna approach iliyofanyika kwa Lionel Messi, iwe tu imesalia miezi 4 kuondoka, lakini kwa sasa Man City hawajafanya hiyo approach yoyote. Lakini pia kwa upande wa Guardiola bwana, yeye ni mmoja kati ya washikaji ambao pia walikuwa wanatajwa kwamba wanamshawishi Messi kumwaga wino Manchester City, lakini baadaye alikuja kukataa na kusema kwamba yeye anatamani sana kumuona Messi akimaliza soka lake kwenye klabu ya Barcelona. Hivyo basi hamshauri kuja Uingereza wala kuja kwenye klabu ambayo anaifundisha ya Manchester City. Kwa ripoti hizi ambazo zinaendelea, sio kama PSG wamepewa gap hapa ili kuhakikisha kwamba wanamnasa Messi. Kama Man City wamejitoa hivi kiaina, au ni mbinu za kibiashara ili wengine wakidelay basi City iweze kuchangamkia fursa hii. Lakini pia kuzungumza hivi kwa Manchester City huenda ikawa pia ni fursa kwa klabu ya Internazionale Milan, huenda pia ikawa ni fursa kwa klabu ya PSG, kwa sababu pia PSG ripoti zilikuwa zinasema kwamba wameshaandaa bwana mikakati kuhakikisha kwamba soon wanatangaza bwana kuhusiana na wao kutaka kumsajili Lionel Messi. Kama mdau wa soka una comment gani juu ya hili? Niachie hapo chini. Asante sana kwa DSTV. Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports.